Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolo Pagaz, unacheki PTV.
Mwanangu niko na Baga hapa. Bwana Baga, kama kawaida, Baga boy.
Yo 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 yo.
Unyama mwingi.
Unyama mwingi sana mzee.
Baga boy.
Baga boy mtumbadi.
E bwana, kati ya Rayvanny na Diamond Platnumz ni nani mkali kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania? Kwa sababu unyama wa Rayvanny unajulikana, lakini pia unyama wa Diamond Platnumz unajulikana. Karibu Baga.
Asante sana. Diamond Platnumz mwana unyama. Kwa sasa hivi yani. Yeye unyama bado hajakuwa nao.
Diamond.
Diamond hana unyama kabisa kwa sababu yule Rayvanny mpaka kutoka WCB, yani mwenyewe kwanza ameona hapa nilipokuwa nimekaa nilikaa kwenye kiza. Kwa sababu yule mtoto anatisha kama njaa. Umewahi kusikiza nyimbo yake moja hivi inaitwa Chuma Ulete? Umewahi kuisikia ile ngoma?
Hiyo ngoma Rayvanny.
Yaani ile ngoma ya Vanny Boy ya Chuma Ulete, hakuna ngoma yoyote ile unaweza ukaishindanisha na Diamond.
We.
Ikaonekana kwamba Diamond nyimbo yake kali kuliko ile ya Rayvanny, Chuma Ulete. Achana hapa kwetu, acha ile. Ile pale yani ndio utampoteza kabisa kwa sababu yule pale sio mtunzi mzuri.
Mondi.
Sio mtunzi mzuri, hajawahi kutunga nyimbo.
We.
Alitungiwa nyimbo na dada wa watu Mwananyamala yule Fatuma, kama unaikumbuka ile wadanganye watoto, unaikumbuka ile ngoma? Ile ngoma ya Fatuma ujue.
Alitungiwa.
Si, yani ile ngoma ni ya Fatuma. Ina maana kwa sababu tu yule mwanamke mwenyewe alikuwa bado anatumia tu vitu ambavyo havihusiani katika jamii yetu, ndio maana ikawa vile. Lakini Diamond hajawahi kutunga nyimbo na wala sio mtunzi mzuri. Umeelewa? Na ndio maana hata kale Kazuchu saizi watu wanakafatafata katoke kule kalipo. Yaani pale alipo yupo kwenye shimo. Atoke pale alipo. Pale wataondoka watu wote.
Bali Wasafi.
Watu wote wataondoka, watu wote. Fela mwenyewe saizi anataka tena irudishe ya moto bendi. Wewe mwenyewe unaona. Anataka achukue watoto wake arudi nao huku. Yule mzee saizi kashachanganyikiwa, kavurugwa. Hawezi mziki saizi, afanye tu mambo mengine. Baba, Diamond sio msanii, ni mtu maarufu.
Nyange.
Yaani mtu maarufu na msanii ni vitu viwili tofauti. Diamond yule ni mtu maarufu.
Umaarufu.
Umaarufu, yani yule ni maarufu. Unaona wasanii wakubwa duniani akina Michael Jackson ni msanii na ni maarufu. Umeelewa? Saizi hapa ukimtaja 50 Cent ni msanii na ni maarufu. Lakini Diamond ni maarufu, sio msanii. Na wala hayupo.
Kwenye usanii hayupo kabisa.
Hayupo, ila kwa sababu yeye umaarufu wake ndio unasababisha aonekane na yeye ni msanii. Lakini ukisema Diamond na Rayvanny, we fanya hata watu wanaoniangalia na wanaonisikiliza, mapromota wakubwa watengeneze tamasha moja liwe siku hii Diamond na Rayvanny. Diamond aweke jiwe, kiingilio kiwe jiwe.
100,000.
Jiwe kama jiwe, sio 100,000. Jiwe yani labda kokoto au klinka aweke yeye, umeelewa? Alafu Rayvanny aweke kiingilio iwe 50,000. Uone watu wataenda wapi? Huku sikone jiwe bure, watu wataenda kwenye 50,000.
Kumbe jiwe ni bure.
Jiwe ni bure. Yaani yeye mapromota wakubwa waeke tamasha. Diamond kiingilio bure, Rayvanny kiingilio 50,000. Watu wanaenda kwenye 50,000.
We.
Mimi ndo nakwambia watu wataenda kwenye 50,000 kwa sababu yule hana kitu kizuri, ni gigigigi gigigigi, hamna kitu baba. Gigigigi hamna kitu.
Gidigidi.
Hakuna kitu. So gidigidi hakuna kitu chochote. Alisema anatoa album mpaka leo, alisema anatoa sijui anaenda huko anafanya collab na Rihanna mpaka leo.
Imebuma hiyo.
Yule ni muongo, sio msanii, hamna kitu. Nisikize mimi, hamna kitu.
Nyange.
Hamna kitu. Yaani ni sanaa kama hivyo mwenyewe alivyokubali kwamba yeye ni msanii, na maana maisha yake anaigiza igiza mambo mengi, hamna usanii wowote anaofanya.
Mondi.
Baba yangu yule ni muongo kishenzi, katudanganya, kanunua hoteli ya nyota 5. Wataenda kuhifadhiwa wagonjwa wa corona. Iko wapi? Wewe umewahi kuiona? Umewahi kuiona mjomba?
Hata picha ya jengo.
Mjomba yule ni saundi. Yaani ile pale WCB yenyewe ile sio yake. Ndio mimi nakuchana sasa nakuelekeza ujue. Ile sio yake. Umeelewa?
Ule mjengo.
Sio yake ile. Yeye kwa sababu ni maarufu na kipindi kile yeye alivyotengeneza hiki kikundi chake au bwana, ile WCB ya Babu Junior.
Ati?
WCB ni ya Babu Junior. Nisikize mimi.
Yule Babu Junior.
Wasafi WCB ni ya Babu Junior, ndio ile ya kwake. Na ndio maana Alikiba alimwambia Babu Junior, bwana, kama hii WCB nataka iwe kubwa, mtoe Diamond. Babu Junior akanambia a, huyu tusimtoe kwa sababu tunatembelea nyota yake. Huyu tayari ashakuwa maarufu. Kwa hiyo tuache tuufuate huu maarufu wake. Kwa sababu mtu ukiwa maarufu ndio watu wanakuongelea ongelea, wanakufuata fuata, wakujue wewe nani, eka eka zinakuwa nyingi. Lakini ukizungumzia habari ya usanii hakuna kitu.
Nyange pale.
Hakuna kitu. Tanzania hapa zimeanzishwa tuzo hapa, tuzo kapewa bure. Na Harmonize akamwonea huruma naye akampa yake. Kwamba mtu maarufu ionekana hajapewa tuzo, ionekana hajaitwa kwenye mashindano, kwa sio kweli. Chukua hii hapa, na wale watu tuzo nao wakakaa, kwa sababu kibinadamu jamaa mtu maarufu huyu tusipompa kitu na kwa sio vizuri, bana chukua hii tuzo ya heshima. Hana heshima, hana chochote. Na ile tuzo amechukua wenyewe. Ana sasa si aionyeshe. Yaani sasa hizi mjomba yule kafeli. Mimi nimemshukuru sana Rayvanny Vanny Boy alivyochomoka kule.
Chui.
Yaani yule kweli chui, kwa sababu chui mwendo wake wa kunyata, mdogo mdogo. Mwenyewe tunaona hapa nimekula kitu cha chui.
Ya, naona kitu cha chui kabisa.
Mwenyewe hapa nimekula kitu cha chui. Kwa hiyo chui mwendo wake mdogo mdogo, lakini ndo anakuumiza. Ndo alichokifanya Vanny Boy.
Rayvanny Boy sasa hivi anamuumiza sana huyu Nyange.
Nyange saizi ana kitu. Wewe umewahi kumsikia hata kwenye mtandao unamuona saizi anafanya kitu cha maana?
Nyange.
Ana kitu. Yaani hamna kitu.
Lakini jamaa anapiga show kwenye mataifa makubwa huko duniani.
Wewe nisikize mimi. Show taifa gani?
Halisi Ufaransa huko.
Wewe umeona show yake ya Paris au Ufaransa? Umeiona?
Saint Germain.
Umeiona baba? Yule muongo. Mimi nitakuja kutaja ujue mambo yake mengi, afu watu wataniona mimi, oh, unamsingizia. Sio kweli, kwa sababu kuna watu wanampenda Diamond kuliko kula.
Eh?
Kuna watu wanampenda Diamond kuliko kula.
We.
Wapo yani wajinga ambao wanampenda Diamond kuliko kula. Lakini yule pale anapotosha watu kiukweli kabisa, kwa sababu watu wanawafundisha kwanza vitu vibovu. Sasa hizi watu wanaanza kuvaa masuruali hayo makubwa,
Bwanga.
mabwanga hayo, wanamuiga yeye.
Unamuiga Nyange.
Wanamuiga kwa sababu yeye maarufu, unaona akivaa vile na mimi nikivaa hivi labda na mimi nitakuwa kama yeye, nitapata umaarufu kama yeye. Kumbe hamna kitu.
Unapotea tu.
Unapotea.
Navaa bwanga kama Diamond.
Alianzisha kuwabanisha watoto wa watu visuali. Watoto wakawa wanavaa visuali na mifuko.
Ya kubana.
Wanapata tabu. Kuna mtoto nimemkuta Mwananyamala kaingiwa na nge huko. Anapata tabu mpaka kachana nguo rafiki yangu. Wanamfuata yeye, anatupotosha na tuharibu. Sisi tunakujua wewe mtu maarufu, tuelekeze mambo mazuri, tukufuatishe kwa sababu ya umaarufu wako. Sasa umaarufu wako kama unauendesha vibaya baba, sisi tutakufanya hivi kama Inonga, tutakufuta. Na tukikufuta ujue unapotea. Angalia saizi kikundi kilichokuwepo kwa Vanny Boy, Next Level na Konde Gang. Angalia saizi wana mtiti wa watu. Ndio maana akakwambia akileta tamasha, yani asije akaleta tamasha Bongo hapa, kuna msanii mwingine yoyote wa kibongo akanaye akawa na tamasha, atafeli. Hamna kitu pale mjomba. Pale hamna kitu. Nataka nikwambie kitu. Wasanii wote walokuwepo WCB wanaondoka.
Ati?
Wanaondoka.
We pale WCB was Zuchu.
Zuchu, mama yake Zuchu kaenda kuongea na Mwijaku amuombe nafasi Zuchu Team Kiba.
We.
Yule bwana Mwijaku kaenda kuongea na Ali, bwana Zuchu anataka aje huku. Tunafanyaje? Bwana Ali akasema akija huku, huku hamna mshahara wala hamna posho. Huku unapiga kazi unajiuza mwenyewe. Yule mama kupelekea ile taarifa akafurahi. Kwa hiyo hapa sasa hizi mama anamtafuta Alikiba kwa udi na uvumba, aongee naye mwanae aende kule. Huku anateseka kwa sababu huku anavaa uchi tu, mtoto wa Kiislamu yule.
Zuchu anaenda
Zuchu anatafutiwa nafasi aende Team Kiba.
kwa Alikiba. Timu yo.
Yep. Atafutiwe nafasi akae pale. Kwa mama sasa hizi ndo anafanya harakati za kumtafuta Bi Khadija, anafanya harakati za kumtafuta Ali, anampata wapi?
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira.
Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV